Siku chache nyuma tumekuwa tukigusia masuala ya namna gani mkulima au mjasiriamali anaweza akajiongezea soko na kujiongezea jina kwa kutumia mitandao ya kijamii. Na kwa ukweli mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu watu wengi sana wamenipigia simu, wengi wamenitumia ujumbe na wengi wametaka kufahamu zaidi kwa sababu inaonyesha ni kitu ambacho watu wanatamani kukifahamu zaidi. Kwa hiyo sio mbaya kama nikiendelea kuzungumza pia kuhusiana na hiki kitu. Lakini nilipokea maswali mengi sana na wengine wakitaka kufahamu kwa kina kuhusiana na hili swala la kutangaza kupitia mitandao ya kijamii au kutangaza online. Lakini moja kati ya swali ambayo nimepokea kwa wakulima kutoka kwa wakulima na wajasiriamali wengi ni kwamba je, kuna tofauti gani kati ya mtu anayetangaza kawaida na mtu ambaye anatangaza kwa kupitia mitandao ya kijamii? Kwa maana fupi ni kwamba mtu anayetumia traditional way ya kutangaza, kwa mfano kutumia posters, kutumia redio, kutumia mabango na vitu vingine, lakini na mtu ambaye ana invest au anawekeza katika kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, na maana mitandao ya kijamii digital marketing, na maana kwamba hapo nazungumzia mitandao ya kijamii, business WhatsApp na vitu vingine ambavyo unaweza ikawa ni mfumo wa kutangaza kupitia mtandao. Sasa nataka nizungumze na niweze kuelewesha kwa kina uweze kufahamu ni tofauti gani au ni faida zipi ambazo mtu atazipata pale anapoamua kuadapt digital marketing. Sasa kuna faida nyingi sana ambazo mtu anaweza akazipata pale anapoamua kuadapt digital marketing. Lakini kwa kuweza kusummarize ili na kuweza kukufanya wewe uweze kuelewa, nita simplify ili wewe uweze kuelewa kwa urahisi. Kwanza, kitu cha kwanza, inakusaidia sana kuweza kuwafikia potential customers. Au unaposema potential customers, na naweza nikazungumzia ni wateja watarajiwa. Sasa tofauti ya traditional marketing na digital marketing ni kwamba unapofanya promotion au unapotangaza, unapofanya marketing kwa njia ya kitraditional au kwa njia ya kikawaida, mara nyingi unawafikia watu wengi, na kuwafikia watu wengi hujui kwamba huyu ni mteja, huyu sio mteja. Unaweza kukuta umewafikia watu 100 na katika watu 100 hao labda wenye interest au wenye mapenzi au wenye tamaa au wenye kutamani kununua biashara yako labda ni watu 4. Lakini ni tofauti kabisa kwenye digital marketing. Mtu unaye mtarget ni yule mtu ambaye anakuwa ni potential customers. Namaanisha nini kusema hivi? Kwa sababu kwanza inakupa uwigo wa kuweza kuchagua taarifa muhimu ambazo wewe unazihitaji au taarifa muhimu za mteja ambazo wewe unazihitaji. Kwa mfano eneo alilopo, umri, kati ya umri kiasi gani unawa target, wateja ambao wako sehemu gani, na baadhi ya keywords unaweza ukazitype pale kwamba mtu anapokuwa anatafuta haya maneno basi aweze kukutana na biashara yako. Kwa hiyo vitu vyote vinakufanya wewe kuweza kuchuja, na pale unapokuwa unampata mteja, unapokuwa unamfikia mtu, basi kwa namna moja au nyingine anaweza akawa mteja au baadaye akaja kuwa mteja. Sasa hiyo ni moja ya kitu ambacho ni advantage kubwa sana ambayo mtu unaweza ukaipata pale unapoamua kuadapt digital marketing, tofauti na hii njia nyingine. Kama nilivyosema kwamba wewe unatangaza tu, hujui unayemfikia au anayekufikia kama ni mhusika au hahusiki. Lakini cha kuongezea pia hapo, kupitia digital marketing, unapokuwa unatangaza pia inakupa wigo wa kuweza kufahamu, je, hiki kitu ambacho umekitangaza kimewafikia watu ambao ni wahusika, nini ambacho watu wanapenda, nini ambacho hawapendi na vitu kadhaa kadhaa. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi ambazo zinaweza zikawa ni muhimu na ni rahisi, zinaweza kurahisisha sana wewe kuweza kupata wateja au kuweza kuwafikia wale watu ambao ni muhimu katika biashara yako. Faida nyingine ni kwamba inasaidia biashara yako kuweza kupatikana kwa urahisi. Kwa hiyo inapunguza muda na pia usumbufu katika kutafuta ofisi yako ilipo. Kwa mfano tuchukulie mfano mtu mwenye duka labda katikati ya labda mwenye agrovet au mtu mwenye shamba huko ndani ndani Magu ambapo mtu afahamu. Lakini kupitia digital marketing una uwezo wa kuset Google Map, una uwezo wa kuweka picha, una uwezo wa kuweka mawasiliano, una uwezo wa kuweka taarifa nyingi ambazo mtu hata hahitaji kukupigia simu kuweza kuzifahamu. Kwa mfano akiingia kwenye Google anaweza akaangalia uko sehemu gani akajua, anaweza akajua kitu kinachofanyika kwa kutazama picha, anaweza akajua taarifa nyingi, anaweza akaangalia wateja wanazungumzaje kuhusu wewe, anaweza akapata mawasiliano yako, na hata akitaka kufika kwako, basi anaweza akafika hata bila kukutafuta. Kwa hiyo inapunguza sana uwezekano wa kuweza kukosa wateja wengi kwa sababu tu labda wamekosa ofisi yako ilipo au labda hawana taarifa za kutosha kuhusiana na biashara yako. Kwa hiyo hiyo ni advantage nyingine sana ambayo unaweza ukaipata, kwa sababu mtu akiingia mtandaoni tu kama unatumia digital marketing, basi anaweza akapata hizo taarifa zote na kuweza kufahamu kwa kina sana kuhusiana na biashara yako. Na faida nyingine kama nilivyosema, ziko faida nyingi sana sana sana, lakini nimeamua kusimplify tu ili kuweza kukupa wewe hamasa na tamaa ya kuweza kuadapt swala la digital marketing. Faida nyingine ya mwisho ni kwamba inapunguza sana gharama. Inapunguza sana gharama ukilinganisha na njia ya kawaida ya kutangaza. Kivipi? Kama nilivyosema, unapokuwa unatumia njia ya kawaida ya kutangaza ni kwamba unatangaza hujui kama unayemfikia ni mteja sahihi au ni mtu sahihi. Kwa hiyo unajikuta labda umetumia gharama nyingi, lakini pia umetumia nguvu nyingi na hatimaye watu wengi uliowafikia sio watu sahihi. Lakini kupitia digital marketing kwanza inakusaidia kuweza kupunguza gharama kwa kuwafikia watu sahihi, lakini pia kuna tools mbalimbali zingine ambazo ni nyingi unaweza ukazipata bure kabisa. Unaweza ukazipata bure mtandaoni na zikaweza kukusaidia. Lakini traditional, chochote kile ambacho unakifanya basi ni pesa. Unapomuita mtu akufanyie promotion ni pesa. Unapoenda kwenye redio kupeleka tangazo ni pesa, na vitu vingine vyote hivyo ni pesa. Lakini kwenye digital marketing kwa mfano, kuna taarifa ambazo ukiziweka kule basi haihitaji wewe gharama. Lakini kitu kingine pia hapo hapo kwenye kupunguza gharama, pia inaongeza ufanisi na uhakika wa taarifa zako, kwa sababu kupitia digital marketing ukiweka taarifa ni genuine na haziwezi kufutika, haziwezi kubadilika. Lakini pia inaonyesha hata reviews au watu wanazungumzaje kuhusiana na biashara yako. Kwa hiyo inampa mtu uhakika kabisa wa kitu ambacho anakitarajia kukipata. Mtu anachokiona kwenye mtandao kwamba anaona reviews hizi, anaona picha hii, anaona picha hizi, anaona sehemu ni hii. Kwa hiyo hategemei mabadiliko makubwa sana pale anapokuwa anafika katika biashara yako. Kwa hiyo hizo baadhi tu ni sifa ambazo mtu unaweza ukazipata pale unapokuamua kuadapt digital marketing, kwa mkulima, kwa mjasiriamali au kwa mtu yoyote yule. Ni hicho ambacho nitaka tuzungumze. Kama unahitaji usaidizi na kufahamu zaidi, basi hapo chini kuna mawasiliano yetu, wasiliana nasi na sisi tuko tayari kuweza kukusaidia wakati wote. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante mpaka wakati mwingine.